Kumpata na ulikuwa Arusha na yeye kwa Arusha, hukumpataje? Hukumtaka kumpata. Kwangu mimi naiweka namna hiyo, lakini ungekuwa na haja kabisa, nia thabiti ya kumpata na ukamwomba msamaha, angemuomba.
Lakini labda muda aliokuwa anamtafuta yeye kamkosa, wewe umekuja kumtafuta.
Mpira umeisha, si mpira umeisha pale mapema tu, manake mechi ilianza mapema, mpira umeisha mapema kabisa, kulikuwa na muda mrefu.
Lakini simu zinatofautiana jemedari. Yaani muda huo utakaomtafuta kiongozi, mimi nilomtafuta tofauti.
Na kwani unamtafutia, hata unamtafutia mbali? Baada ya shughuli ile pale, ungeweza hata kuita watu wenye busara wawili watatu, watu wazima, ukaomba msamaha pale pale tu, wala haina shida, haina shida.
Labda alijitahidi labda kufanya kwa efforts zake ikashindikana, wewe sijua.
All in all, mimi sijui jitihada alizofanya, amesema alifanya jitihada, lakini kwangu mimi isingetakiwa kuisha ile siku.
Aha.
Kama una nia ya dhati kutoka moyoni kwa kugundua kwamba bana, what I did is a mistake, angeweza kumwomba msamaha. Na unajua kwa nini sisi wengine tulisema na baadaye tukaonekana sisi ni wanazi, watu wa ovyo na nini?
Naweza nikakugusia hapo kwenye kwamba kwa nini sio siku ile ile.
Yeah.
Sometimes unaambiwa kwamba unapotaka kuomba radhi, mwenye kuweka yani kutengeneza vitu viende sawa baada ya rapture iliyotokea, unasubiri kwanza calm down. Unarudi chini, una calm
Upoe kidogo.
Wewe mwenyewe.
down, unapoa, baada ya kupoa, baadaye unasema
Hata yule ulomkosea pia.
Ndio maana nasema ukisikiliza muomba radhi mwenyewe anasema at the end of first half, yani mwishoni mwa kipindi cha kwanza cha mpira.
kosea.
Mpira unaanza saa 9:30, mwishoni mwa kipindi cha kwanza hiyo rapture ndio imetokea. Mpaka mpira umeenda dakika 120, mpaka tumekwenda kwenye penalty, mpaka tumetoka hapo. Hiyo sasa wewe hiyo unatakiwa calm down, manake sasa wewe basi ukiwa na moto, manake huo moto wako unazidi nyuzi joto 100 basi.
Ya, ni tofauti, tunatofautiana. Yaani nyuzi joto zangu na za kwako kwenye hizo zinatofautiana.
Haiwezekani kwa hiyo. I don't buy it. Kwangu mimi sinunui. Na
Lakini Jemedari Manara si alikuwa anawaza mpira wakati huo, kwa sababu ana pressure ya mpira, mechi imekuwa dume ile, ilikuwa nzito.
Rabsha rabsha za hapa na pale.
mimi nakubaliana na nyinyi, lakini chukueni maoni yangu kwamba kwangu mimi nilidhani maombi yangekuwa siku ile ile, yangekuwa yana maana zaidi.
Pigishwa kwata sana na Coastal Union.
Lakini ni ushindi kwa wanahabari wanaofanya kazi zao kwa weledi, kwamba kumbe inawezekana ukafanya kazi kwa weledi na bado mtu akabisha, alafu baadaye akaja akaconfess kwamba nilifanya kosa. Sawa, watu waheshimu kwamba sisi tuko kazini na tunafanya kazi kwa kufuata taratibu. Hatufanyi kazi tu kwa chuki, huyu anamchukia fulani. No, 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 no. Tunafanya kazi zetu kwa utaratibu. Then tuje kwenye kuomba radhi. Mimi pia nimefurahi kwa sababu whatever the case imechelewa, lakini bado msamaha umeombwa na ni kitu kizuri. Lakini mimi niungane na Wilson kwenye mambo mawili. Jambo la kwanza, sikuona umuhimu wa kwenda kumwomba mtu radhi na kutaka kuja kumtangaza kwa kuonyesha picha. Kweli tulienda kuomba radhi, tumepiga naye na picha, tukanywa na juice. Haikuwa na sababu.
Ingeishia kwenye maneno jemedari, ungeiona ni sawa.
We will take it kwa sababu wewe ni mtu sawa sawa. Sio wewe sio mwenda wazimu, wewe ni mtu timamu. Tungekubali kwamba wewe umeomba radhi na usingeita press ukatuita na waandishi alafu useme nimeomba radhi wakati hujaomba radhi na unajua kabisa kwamba hapo mbeleni unakwenda kuingia kwenye mzozo wa kuitwa kwenye kamati. Lazima tu ingekuwa sawa sawa. Kwa hiyo mimi kwangu mimi rais hakufanya kosa kukubali kupiga picha, lakini waliozi release si dhani kama ilikuwa sawa sawa. Ndiyo maana niliwahi kupinga siku moja sawa sawa na mtu anaenda kulipa faini, anachukua na makamera, hela akashika mkononi, anasema anakwenda kulipa faini. What's the use of hayo vitu hivyo vyote vya nini? So tumepita huko sisi, tumeshapita. Kumwenda kumexpose president kwamba tulikwenda sasa tukamwomba msamaha na tukapiga na picha, inatengeneza vitu vingine, kwa sababu unajua kamati ya maadili ambayo bwana mkubwa ana shitakiwa nayo imehukumu watu wengi, na watu wako kwenye vifungo sasa hivi wakitumikia hukumu zilizotokana na kamati hii ya maadili. Na watu wasisahau, anayetuhumiwa leo ana kesi ambayo tayari iko huko, yeye na CEO wa Simba waliitwa kwa wakati mmoja, nafikiri siku moja au siku ya mechi ndio walisafiri hapa pamoja, waliitwa pale wote wakaingia kwenye kamati wakatoka. Kwa hiyo ana kesi nyingine plus kesi hii. Lakini kuomba msamaha, kumuomba mtu uliyemfanyia makosa si dhambi, ni kitu chema. Lakini maadili ya
Kwani kuna athari yoyote ambayo inaweza kujitokeza kwa hiki ambacho kimejitokeza, kwa maana ya rais na Manara kuonekana wamekaa pamoja wakati kamati nayo pia inaendelea kufanya kazi yake?
Kamati inaundwa na binadamu. Kwanza mimi nataka kuamini kamati huru.
Ni judicial committee, kuna kila kitu kinaendelea kama mahakama za nje hizi zinaitwa, na kwenye hukumu yake, kwa uelewa wangu mimi wa kufanya kazi TFF ni kwamba hazitakiwi wala haziingiliwi na hata yule aliyeziteua hana mkono wake wa moja kwa moja. Lakini sisi ni binadamu, who knows? Yeah? Kwa mfano mkikaa hapo mkazungumza mkaonekana nyinyi wenyewe mnacheka mnakunywa na juice, nguvu ya kamati kama itakutanisha watu wengine ambao wataona bana, kwani kuna shida gani tena kwenye jambo hili? Lakini kwangu mimi kamati wala sina shaka nayo. Mwenyekiti wa kamati Kichele Mwita najua ni mtu
Kama inajua kweli inafanya kazi yake vizuri.
Sawa sawa.
mwadilifu na wajumbe wengine, naamini kwamba kanuni za maadili haziombwi msamaha. Kama ingekuwa tu ukiomba msamaha ukinywa juisi na wakubwa basi shughuli inaisha. Watu wengi wamehukumiwa kina Mbwana Makata hawa
Wangekuwa na
Ndio.
wametumikia mpira wa nchi, wamecheza Young Africa, wamecheza timu ya taifa, wamecheza sijui Tukuyu Stars ya Mbeya na kuja kuwa wanapanda daraja wachukua kikombe, amepigwa juzi hapa. Kwani hakuwa na nafasi ya kumwomba ya kukaa na mkubwa wote kunywa naye juisi? Kwa hiyo utaratibu ufuatwe na
Sasa
Kwa hiyo
uonekane umefuatwa.
sawa, lakini huyu msikilizaji hapa ametuandikia.
kinachokusumbua ni juice.
Ndio juisi.
No, kinachokusumbua ni juice na picha.
Umesikia kiungo mko ni juisi na picha.
Tena Mbwana Makata tuweke sawa hii. Alitoka kwenye video na yeye anaomba radhi na mwisho wa siku Mungu likapita.
Sasa mwambie jemedari, msamaha ni msamaha, hauna muda. Then msamaha upaswi kufanya any decision of committee and pictures, hata kama zingepigwa 1000. It is now your assignment to see how free the committee is to deal with our football.
Yeah, namuelewa of course, wala hayuko mbali na anachokifikiria mimi. Anasema kwamba msamaha unaombwa wakati wowote, lakini picha hata zikipigwa nyingi hazina kitu chochote cha kufanya, na kwamba sasa hivi ndio wakati wa kupima uhuru wa kamati, kwa sababu inayemgusa ndo mteuzi, na yeye inawezekana mpaka mmekunywa juisi, mmeombana msamaha, umekubali, lakini je, kamati inasimamaje? Na ikisimama against president ikatoa na hukumu yake, maana yake watatengeneza credit, lakini wakienda vinginevyo wajue wataseti presidency ambayo mtu atakuwa sasa akifanya kosa nami nitamtafuta kidau, nitampigia simu, bwana ndugu yangu tulicheza wote football, tukae sehemu tunywe juice, tuzungumze bwana ili jambo, kwa sababu wewe ndio mshtaki, twende basi na sisi ni nami niite press niseme bwana nikana katibu mkuu tukanywa juice, huyu ndugu yangu tulicheza naye mpira, natoa na picha, basi shughuli imekwisha.
Kwa hiyo jemedari, juisi ile ndio imekushtua kidogo.
Tena kuja kutangazwa hadharani ba tulikunywa na juice.
Basi ngoja na mimi ninywe juisi yangu kutoka Halotel. Una